Kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Juja, Dorothy Migarusha, amesema watu kadhaa wamekamatwa eneo hilo kutokana na ongezeko la visa vya kushambuliwa kwa wanafunzi wa chuo kikuu cha JKUAT, hali iliyopelekea mgomo wa wanafunzi wiki 2 zilizopita.
Migarusha amesema ulinzi umeimarishwa na kutaka aliye na taarifa kuhusu washukiwa kuwaeleza polisi.
So far, we have several people that we have been able to nab out of the operation that we are carrying around. And we are appealing to anybody, either a member of public or a student, because this area is inhabited by both members of public and also the students. So we are calling upon anybody that might have been encountered a crime, as a victim of crime, to come and identify those people so that the wheels of justice can commence. Because even if we have a suspect and a crime and we don't have a victim, we cannot do about anything about it.